Moja kati ya habari kubwa kwa sasa inayotrendi ni kuhusiana na Juma Magoma ambaye amekuwa maarufu mtandaoni ghafla baada ya kuipeleka bodi ya wadhamini wa Yanga mahakamani na kusema kwamba rais wa Yanga hana uhalali wa kukalia kiti kile, ambapo mahakama ikaamuru kwamba akae kando ili taratibu zingine zifuate kwa sababu ameshinda Magoma kesi ya kikatiba. Afisa habari wa Yanga wa zamani Haji Sunday Manara kutumia ukurasa wake wa Instagram umeandika kwamba posti ya kwanza amemposti Magoma na kuandika, Yanga hii haitarudi nyuma milele. Yanga hii haitarudi milele kuwa ombaomba, no matter what. Furaha ya wananchi kwa timu yao ipo beyond na uzee. Tutulieni na litapita kama alivyopita mengine. Baadaye Haji Manara akaposti tena video akiwa anahojiwa na TV yake akaandika, Magoma, Magoma, Magoma. Mimi muuni sana, naigiza tu ustaarabu. Nimezaliwa na kukulia downtown Kariakoo, sikutoka Mbwinde. Mimi chezea wengine, mimi nitakuja kukuwamba makofi hadharani. Hizi sauti tunazuga tu. Ole wako utaje tena kwa lolote lile. Wahangaishe wengine, sio mimi niliozaliwa Jangwani. Familia yetu imeshinda kila kitu pale Yanga kuliko familia yoyote ile. Tuna contribution kubwa sana. Usiniguse na keep distance usibuga. Usinilazimishe nitumie maarifa yangu ya kung fu niliyoyapata Guangdong. Ole wako nitaji tena. Miongoni mwa watu ambao walitajwa katika kesi ya au maandiko ya Magoma ni uwepo wa Haji Manara. Anasema kwamba ametoka Simba amekuja kuitawala klabu yao, lakini ni mwanachama wa Simba ambapo akaona kwamba hastahili kuwepo pale. Haji Manara sio ametumia ukurasa wake wa Instagram kujibu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.
Mimi sijui, lakini Magoma na haki gani ya kuzungumza uhalali wangu Yanga? Anaupata wapi? Mimi nimezaliwa Yanga. Mimi nimezaliwa Yanga, Yanga yani ile Yanga nazaliwa mimi niko Yanga. Baba zangu tumeshinda ubingwa mara 30. Familia ya Manara contribution yake kwenye hiyo makombe 30 haipungui mara 15. Yaani Magoma eti mpasuko Yanga, nyinyi mna kichaa, mmerogwa wewe mkenge. Magoma yule. Unajua Yanga Afrika unaisikia. Si basi tukaikuta Yanga leo hii na ustaarabu. Yanga kweli kweli yule hata angesema. Kwanza alikuwa wapi? Mimi mbona mimi nimekuwa nyumba tatu kutoka Yanga. Yeye alikuwa anakaa wapi? Yanga ipi alikuwa anaenda? Mbona mimi yake nimekuwa Yanga. Nyumba ya Yanga hii nyumba ya kwanza ya pili unahesabu manani tu makuti na madebe. Alikuwa wapi? Haijui Yanga wala hajaitumikia Yanga. Yeye kazi yake ni migogoro tu. Akianza mgogoro wa Haji Manara kamaliza wa Manji. Akitoka kwa Manji anakuja kwa Ghalibu. Akitoka kwa Ghalibu anakuja kwa Hersi.